Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo hapa nchini Kenya sio biashara kama kawaida. Sasa hivi maandamano yameanza kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Mapema asubuhi ya leo maandamano yalianza kule jijini Nairobi, yakaanza kushuhudiwa kule Mombasa, yakaelekea kule Kisii. Sasa hivi kule Embu maandamano yameanza, Nyeri kuna maandamano, Kiambu kuna maandamano na bado kuna maeneo mengine tofauti ambayo yanaendelea kujitokeza kwenye maandamano ya siku ya leo. Tukirudi kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, ambako ndio kunashuhudiwa maandamano makubwa siku ya leo, vijana wa Gen Z tayari wamejaa, maelfu ya vijana wa Gen Z wamejaa kwenye sehemu tofauti pale jijini Nairobi CBD. Na sasa hivi watazamaji wangu, tunapozungumza, vijana wa Gen Z wameelekea pale Central Police Station, eneo ambalo ndio Albert Ojwang aliweza kupoteza maisha yake chini ya maofisa wa polisi. Na baada ya hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, kufika pale, nao maofisa wa polisi wameamua kutumia nguvu kwa kuwatupia vitoa machozi na kuwatawanya ama kuwaondoa wale vijana wa Gen Z kwenye lile eneo wasije wakaleta fujo na kuingia kule ndani ya ile police station. Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Na watazamaji, kuna viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa upinzani ambao wamejiunga na maandamano ya siku ya leo. Seneta wa Busia County Mheshimiwa Okiya Omtatah yuko kwenye maandamano. Aliyekuwa Chief Justice David Maraga pia naye amejitokeza siku ya leo, yuko kule jijini Nairobi CBD, amejiunga na waandamanaji wengine wa vijana wa Gen Z. Kiongozi wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pia naye vile vile yuko ndani ya maandamano ya siku ya leo. Kiongozi wa DAP Eugene Wamalwa naye tunamuona yupo pamoja na vijana wa Gen Z siku ya leo kuendelea kudai haki kwa waliouliwa pamoja na walioumizwa kwenye maandamano ya mwaka wa 2024 wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka ule wa 2024. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale jijini Nairobi, ambapo ni kama sasa hivi kila eneo ni tear gas. Maofisa wa polisi wameanza kutupa vitoa machozi kila eneo ili kukabiliana na hawa vijana wa Gen Z na kuwazuia, kwa sababu lengo kubwa la hawa vijana wa Gen Z ni kuelekea hadi kwenye bunge la kitaifa pamoja na State House. Hivyo ndio walikuwa wameanza kupanga kutoka kitambo kabla ya haya maandamano ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawapeleka pale ground ili niwaonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I think it speaks of a government that is paranoid, a government that's afraid of its own shadow, a government that's afraid of its own children. And looking at what has happened since 2023 to 2024, we haven't had any follow-up in terms of justice for the victims. Justice delayed is justice denied. We're not talking of just 1 year. We are talking of 2 years, over 2 years, nothing. And today I think we must thank the church for standing very, very strongly with the families. We were able, and we had all churches coming together, the evangelicals, and they all came together, and we prayed with the families and the victims of welcomed us here for their first mass. And Father prayed for the children who lost their lives, for the families that are still traumatized today. The Catholic Church has also, as of yesterday, announced prayers for the families this coming Sunday, 29th, across the country in all the churches. This really is very comforting for the families, looking at a system, a government that is very insensitive, that does not care or has no intention of rendering justice to the victims. So as the People's Opposition, I think today we are here to stand in solidarity with the families. Some of them were with us yesterday, some of them were with us for Mass this morning, and we have flowers. We want to march with these families just to Parliament, across the road, to lay these flowers at the gates of Parliament, where our slain heroes fell. That is why we're here today. And we're asking Bwana Ruto and his government, the least, you kill these children. They were unarmed. Today they are coming unarmed to commemorate, to remember their brothers, their sisters, their fallen colleagues. The least you can do is allow them to commemorate, allow the families to mourn. But for you to unleash the heavy security we are seeing here today,
Na watazamaji, haya maandamano ya mwaka wa 2025 ni maandamano ya kipekee sana, kwa sababu viongozi ambao hatukuwaona kwenye maandamano ya mwaka uliopita sasa tumeanza kuwaona wakijitokeza na kudai haki kwa Wakenya. Wanataka maofisa wa polisi waache kuwaua vijana, extrajudicial killings ziache kushuhudiwa, abductions. Hayo ndio mambo ambayo yanawafanya hao viongozi wajiunge na Wakenya wengine. Na watazamaji, bila kumsahau mbunge wa eneo bunge la Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino na mmoja ya wanachama wa ODM pia na yeye tayari ameingia kwenye maandamano ya siku ya leo kule jijini Nairobi CBD. Watazamaji, kwa sasa hivyo ndivyo hali ilivyo, lakini bado kuna mengi ambayo tunayatarajia siku ya leo, kwa sababu vijana wa Gen Z wanazidi kumiminika hapa jijini Nairobi kuendelea na msimamo wao, lazima waelekee State House na pia wafike kwenye bunge la kitaifa. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.